Hivi karibuni nilimpoteza mzee wangu. Sasa watu wanaanza kusema sijui imemtoa kafara ili mambo yangu yaende. Ni vitu unajua kuna watu wanatumia sana majina ya watu ili kutoka. Kwanza akikwambia kwamba nilienda kufanya kazi Kigoma, hiyo kazi sio ya Kigoma. Hiyo kazi ni ya mjini kabisa. Kwa hiyo hata yeye hajawahi kufika pale.
Okay.
Kwa hiyo akisema kwamba kukambini kuna watu hawajawahi kufanya kazi kama zake, labda mimi nimwambie tu atengue kauli, kwa sababu yule ni mtoto kwenye hizi kazi, ni mtoto sana. Sana, mimi niseme sana sana.
Mtaje nani ni mtoto?
Si umesema Gatuso?
Okay.
Umesema Gatuso na amesema kwamba hakuna mtu ashaye kumfikia kwenye kazi. Hivi nikimuuliza kati ya mimi na yeye, nani aliyeanza kufanya hizi kazi? Na mpaka leo ana kazi ngapi, mimi na kazi ngapi? Kwa hiyo hapa tusifanye kama ubishi, ila kuna watu wanatumia majina ya watu kufika sehemu fulani. Kwa hiyo tuachane nayo mambo, kwa sababu watoto bado wanajitafuta. Kwa hiyo lazima atumie jina langu, atumie jina la Jackson, atumie jina la sijui la Mama Zuu, atumie ili ajikute. Umeona? Kwa hiyo ni kauli tu, ni mbwembwe. Acha aongee, mdomo ulipi ushuru.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes, bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji toka Benety Media, mtangazaji wako kwa siku leo niite Jeffrey GK. Nyuma ya kamera nikiwa director wa kumuita Boni. Na kama ni the first time hakikisha umesubscribe, like na kucomment. Leo nimekuja kumtembelea mmoja kati ya makomedian ambao ni malegend kwa hapa kwetu Chechenia ambaye ni Kaluta Zezeta aka Chamoto bwana. Leo tutakuwa napiga naye mastori mawili matatu kwa ajili ya kujua zidi ya majukumu yake ya kikazi mpaka sasa hivi amefikia wapi na nini tukitarajia kukipata sisi kama mashabiki zake, sisi kama watazamaji wake siku za hivi karibuni, au sio bana? Kaka, inakuwaje?
Salama ndugu yangu.
Labda vipi asubuhi ya leo imeanzaje kwa upande wa Kaluta?
Kiukweli asubuhi ya leo imeanza vizuri mpaka nimeanza kupokea wageni kama nyinyi. Ya, imeanza vizuri kwangu.
Imeanza vizuri kwa.
Ndio.
Labda kwa wale wasiomfahamu Kaluta, Kaluta ni mtu wa namna gani kile itwayo asubuhi na huwa anapendelea kufanya kitu gani siku hiyo?
Kaluta ni mtu simple tu, mtu wa kawaida, ni mtu asiyependa mambo mengi na ni mtu ambaye ana tabia yake nzuri na safi ambayo ni ya kawaida. Ni mtu wa kuchangia na watu, ni mtu wa watu.
Labda kila itwayo asubuhi Kaluta huwa anapendelea kufanya kitu gani, anamaanisha?
Kwanza kabisa pindi ninapoamka, kwanza mimi ni mtu wa kusali, ni mtu wa kuomba, baadaye naingia kwenye majukumu mengine. Yeah.
Labda dini gani unasali? Maana unaweza kuwa unaomba lakini ukawa Muislamu, ukawa Mkristo, kitu kama hicho.
Mi kabisa ni Mkristo. Mimi ni Mkristo.
Unamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Kama kawaida kabisa.
Sio bana? Lakini moja kati ambacho kimenifanya niwe hapa siku ya leo ni kuhusiana na majukumu yako ya kikazi. Mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Kiukweli hatua niliyoipiga ni kubwa. Nimefika mbali kidogo. Siwezi kusema nimefika sehemu fulani, nimefika mbali kidogo kwa sababu kipindi nilikuwa naanza kazi, nimefanya kazi lakini kulikuwa kuna changamoto, lakini kwa sasa sioni changamoto yoyote, labda tu katika kushuti na vitu vingine. Sema ni vitu vya kawaida kwa sababu tunazoea. Yeah.
Yeah, vile kuna kipindi ambacho Kaluta Zezeta alipotea kwenye ulimwengu kabisa wa game hapa kwetu. Tukawa tunaona kazi zake akiwa yupo nje. Labda ilikuwaje kwaje hadi ikafikia stage ya Kaluta Zezeta kupata idea hizo au kupata plani kutoka nje?
Kingi Kaluta hajawahi kufeli. Na ukimwona Kingi kafeli, bwana ujue kuna jambo. Sema tu nilikuwa na take time ya kuweza kusoma game inavyoenda. Unajua hili game bwana la comedy bwana linaenda linabadilika siku baada ya siku, miaka baada ya miaka. So nilikaa kimya kuangalia nini watu wanahitaji, niwafanyie kitu gani watu watanipokea, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimya wangu ulikuwa na sababu yake ya msingi. Yeah.
Moja kati ya kazi ambayo ulifanya Bwana Kaluta Zezeta ni Timbwili la Mtoto wa Dada, ambayo mpaka sasa hivi bado mtaani bado wanaizungumzia, licha kwamba mapokezi yake yalikuwa ni ya kawaida, lakini mashabiki zako bado wanai appreciate na wanaikubali ile ngoma. Wewe kama wewe ulijisikiaje baada ya kuona mashabiki zako au watazamaji wako wamekubali kazi ambayo ulifanya nje?
Kitu kizuri siku zote hupendwa. Kitu kizuri hupendwa. Waswahili wanakuambia kizuri chajiuza. Kwa kazi kama ile mimi niliifanya na moyo mmoja, nikitarajia kwamba nataka nifanye kile kitu ambacho mashabiki wanakitamani, wanakihitaji, wanataka wakione kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi nilijifeel vizuri kwa sababu nimetouch mioyo ya watu ambao ni vitu ambavyo walikuwa wanavitaka. Nijisikia vizuri kiukweli.
Labda kwa wale wasiofahamu, ili mtu awe kama Kaluta au afanye kazi kama anavyofanya Kaluta, anatakiwa azingatie kitu gani?
Kiukweli kwanza ni adabu. Aha, adabu. Afu kingine kujituma. Kujituma. Afu kitu kingine management yako iwe vizuri. Utafika malengo tu.
Labda kwa upande mwingine, Kaluta, zile action ambazo wanazichukua sasa kwenye movie inatambulika kwa Timbwili la Mtoto wa Dada, zile action ambazo ulizifanya kama vile ni mtu ambaye akili zako zipo timamu lakini ni mzima. Labda ili mtu afanye kama wewe, natakiwa Awaje labda afanyeje ili afanye kama ulichokifanya pale kwenye filamu ya Timbwili la Mtoto wa Dada.
Zile ni mbinu za kazi. Kwa hiyo mbinu za kazi hawezi kuziweka bayana sana kivile. Sema tu mtu akihitaji anaweza akanifuata tukakaa chini, kama kweli anahitaji kufanya kazi kama mimi. Anaweza akanifuata tukakaa chini nikamuonesha tu staili za kufanya vitu kama hivyo. Kwa sababu yale mapigo ni ya moto, sio ya kawaida. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida hawezi kufanya vitu kama vile.
Vipi kwa unavyofanya hii kazi alafu unavyocheza kama Zezeta, haifiki stage watu wanaanza kusema vibaya kwamba jamaa anaonekana kama akili zake haziko sawa, labda kitu kama hicho hakijawahi kutokea kwenye maisha yako?
Watu wengi wanahisi hivyo. Watu wengi wanahisi kwamba Kaluta Zezeta ni Zezeta kweli. Watu wengi wanahisi hivyo, lakini kuna baadhi washaanza kuelimika, wananiona mtaani.
Pia vizuri.
Kawaida tu, hivi ni vitu, sio maisha mazuri, ya kawaida tu.
Wai ndio maisha mazuri yenyewe.
Wai kama ni maisha mazuri basi ninao na mimi. Kwa hiyo ndio hivyo, ni vitu vya kawaida, watu washaelewa kwamba hii ni kazi na akiwa kazini huwa anakaa hivyo. Nasema tu kuna vitu vingine ndo havinipi furaha sana, kwa sababu hivi karibuni nilimpoteza mzee wangu. Sasa watu wanaanza kusema sijui imemtoa kafara ili mambo yangu yaende. Ni vitu ambavyo vinanivunja moyo kiukweli kama msanii.
Pole sana ndugu yangu.
Nishapoa ndugu yangu.
Nilikuwa sijalitambua hilo. Pole sana kwa kumpoteza mzazi wako, maana ndio familia yenyewe, ndio kichwa cha familia, licha kwamba ushakuwa tayari unajitegemea, lakini yeye ni kiongozi bora kwako.
Ni kiongozi, nishapoa ndugu yangu.
Pole sana.
Nishapoa.
Nisishie hapo ulipofanya Timbwili la Mtoto wa Dada kuishia hapo, uliachia zingine kazi mbili ambazo kidogo bado zilituweka hatiani, lakini ndani ya hizo kazi mbili Kaluta Zezeta hakuperform sana. Performance yake ilikuwa ni ndogo. Labda kwa nini performance yako ilikuwa ndogo zidi ya hizi movie zako ambazo ulizitoa baada ya Timbwili la Mtoto wa Dada?
Kwanza kabisa niseme kwenye movie ya Nafsi, yani sikutaka sana mimi niwe principal actor. Unajua kwenye story mimi nikitunga story sitaki nijipendelee sana. Lazima niwaachie watu nafasi, njia za kupita, vitu kama hivyo. Kwa performance yangu ilikuwa ni sio ya zaidi sana kulingana kwamba kuna watu ambao nilitaka niwaweke mbele. Kwa hiyo nikaona kwanza mimi nilegee ili wale watu wapite. Yeah.
Alafu ukushia hapo, kuna movie ambayo inaitwa Binti Kibuyu, nayo imepostiwa kwenye akaunti yako, lakini nimeshindwa kuelewa. Binti Kibuyu nimeichambua kabisa, lakini sijafanikiwa kuona kipande chochote ambacho Kaluta Zezeta ametajwa au ameonekana. Hii imekaje kaje labda kwa upande wako?
Ile ni kampuni, mimi nafanya kazi kwenye kampuni. Kwa kama nafanya kazi kwenye kampuni, isitarajie kuwa ni mimi tu ndo nitaonekana mimi tu. Lakini hiyo pia ina changamoto zake. Ina changamoto na nitakuja kufungua siku nyingine. Nitakuja kufungua.
Pengine tukitamani kujua ilikuwaje hadi ukawapata waigizaji ambao ni ma legend kwa hapa Tanzania, ikiwemo Tin White, Mkojani, Mr. Bambo na wale mastaa wengine wa kawaida. Ilikuwaje kuwaje na labda ulitumia mbinu gani? Labda tutamani kujua hilo nalo.
Kiukweli sisi ni wasanii na kuwapata wale watu haikuwa rahisi, lakini kuna support ambayo nilikuwa nayo, kwa ile crew ndio ilinifanya nikawapata wale watu. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana kumpata Tin White, haikuwa rahisi sana kumpata Ringo Macintosh, haikuwa rahisi sana kumpata Mzee Msisili. Yaani haikuwa rahisi kupata wasanii ambao tayari nimefanya nao kazi. Ilikuwa ni vigumu, lakini kulingana na crew ambayo nilikuwa nayo ikawa ni rahisi sana, kwa sababu si wasanii kwanza tuna upendo. Wasanii wa comedy wana upendo sana. Na pindi wanaposikia kwamba kuna kazi zimeandaliwa lazima wajitoe kufanya nini? Kufanya kazi. Kwa hiyo ilinipa changamoto, lakini sio kubwa sana kihivyo.
Okay. Unajua mimi hii ni sehemu ya kazi yangu, kwa kama kuna lolote ambalo lazima niongee lazima niliongee. Ningetamani kujua labda gharama zilizotumika kumpata Tin White, Ringo Macintosh, Mr. Bambo, Mkojani na wengine wengi ambao uliwataja.
Kwenye hizi kazi ndugu yangu kuna changamoto. Changamoto kubwa ni inatufanyaga mpaka tukae kimya ni kutaja kiwango cha pesa ambazo ulizitumia kwa kumpata msanii. Hiyo inabaki siri ya kazi.
Basi tutumia nauli tu iliyotumika kumtoa alipo.
Nauli ilikuwa ndefu kwa sababu kwa Tin White yeye ili kumpata kutoka pale nilipokuwa naishi mimi mpaka kufika kule kwa Tin White ni 35,000, kwa sababu mafuta si unajua tena mambo ya mafuta tena ameshapanda.
Nauli.
Ilikuwa 35 kwa sababu anakaa mbali sana.
Mkojani na yeye
Mkojani pia alipigiwa simu, hela yake ndo ilitumwa. Management ndo ilihusika kutuma hizo hela, kwa hiyo siwezi kufahamu kwa hilo. Lakini Ringo Macintosh gharama zipishani sana na Tin White.
alipishani sana.
Hazipishani sana kwenye gharama za nauli.
Kama nauli 35,000 na maana hapo kunaonekana kuna mpunga ambao ulikuwa ni wa kutosha kabisa.
Mpunga ulikuwa wa kutosha. Unajua wale ni wasanii wakubwa. So hawezi kwenda sijui na 200,000 sijui 100,000 ndio uende kushuti nao. Hapana. Haikuwa rahisi sana. Kwa sababu hata kupata hizo hela zenyewe ili zifanye kazi ilibidi nichukue muda kidogo kulingana na support ambayo nilionayo.
Labda changamoto zipi ambazo umepishana nazo kipindi ambacho unafanya hizi kazi ambazo zimeunganishana zimefuatana ambazo umefanya na mastaa wakubwa wa hapa Tanzania?
Changamoto ni muda. Kwa sababu muda unakuta mimi nachukua muda wa kutunga story, kipindi niko natunga story na nacheza story nyingine. Yaani mimi nacheza story na huku ninatunga story. Nikitoka kule location ikiwa mida ya usiku nachukua muda wangu, daftari langu naanza kutunga story nyingine. Kwa hiyo unajua nikimaliza hii nitaingia kwenye hii story. Lakini kidogo naweza nikakosea watazamaji kwa sababu gani? Story ziliishia njiani kulingana na mazingira ambayo nimetokea, si unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa inani cost sana. Umeona? Natoka location nakuja kukaa nyumbani natunga tena story nyingine. Kwa hiyo unakuta akili, yani akili inafika mpaka mwisho inachoka. Umeona? Ndio hivyo.
Labda kipi cha kujifunza kutoka kwa Bwana Kaluta Zezeta ambacho labda unaweza ukawaelekeza hata wanaokutazama kwa namna moja ama nyingine?
Kama kipi?
Cha kujifunza sasa kutokana na ulimwengu wako wa sanaa, kazi ulizozifanya, nini yale maisha ambayo uliyaigiza kwenye movie asasa Timbwili la Mtoto wa Dada, kipi ambacho umejifunza wewe kama wewe, ijapokuwa umecheza wewe, lakini kuna kitu ambacho umejifunza?
Mimi kama mimi nimejifunza unapoenda kwa mtu ujue tabia. Jua kwanza tabia ya mtu na naenda kumtembelea ama naenda kuishi kwake, pia na yeye ajifunze tabia yako. Kwa hiyo kwa karata yangu kama ulemavu nikisema kuhusu Timbwili la Mtoto wa Dada, kidogo watu wameshaelewa message ilikuwa vipi. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo Timbwili la Mtoto wa Dada bado inazidi kuchana mawimbi. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kwanza hali ya mtu, na kabla ya kumhukumu mtu hebu uishi naye kwanza. Upate kujua huyu mtu alikuwaje, huyu mtu vipi, kwa nini amekuja, atatumia muda gani kuishi hapa, vitu kama hivyo.
Ya, na hicho ndicho ambacho inatakiwa tujifunze kutoka kwa Bwana Kaluta Zezeta. Bado hatujafika mwisho, lakini muda wako ni muhimu sana mtazamaji toka Benety Media. Bwana Kaluta Zezeta, hukuishia hapo kwenye movie ambayo ulicheza wewe na Martini pamoja na wewe na Mkojani pamoja na Mr. Bambo, ulipotea kabisa. Kuna vipande ambavyo hukuonekana kabisa wala hukuzungumziwa. Labda ile movie imekaje kaje?
Ndio maana nimekuambia hivi, ile ni kampuni na ile story ile ya nani Tatizo Jelo sio yangu mimi. Ndio maana nimekuja kuambia kwamba nitakuja kuyasema yote kipindi kingine. Kipindi kingine nitakuja kusema kwa nini ilikuwaje 1 2 3, kwa sababu sasa hivi siruhusiwi kuliongelea hilo swala. Na ndio maana unakuta sometime mimi nashindwa kukujibu.
Ndio hivyo. Labda tutegemee kazi gani nyingine ambayo itakuja kupindua kazi ambazo zimetangulia kutoka kwa Bwana Kaluta?
Kazi ni nyingi sana ndugu yangu. Yaani mimi nikisema mimi waga sinaga tabia kuahidi watu kwamba kutakuja hiki kutakuja hiki. Lakini tu kikubwa wakae tayari kumpokea King Kaluta, kwa sababu mimi na mambo mengi. Na hapa ndo mwanzo tu. Bado hata mwisho hatujafika wala katikati hatujagusa. Kwa hiyo watu watarajie vitu vizuri kwa King Kaluta Zezeta, na sitawavunja moyo na wala sitawaangusha. Mimi waga naahidi kwamba nipo sambamba ama nipo Benety kama TV yenu na mashabiki zangu. Nipo Benety na mashabiki zangu, na nasemaga hakuna mtu anayekuja kunifelisha wala kunistop kwenye hili game. Hayupo.
Okay, zipo kauli zilizotumika baada ya kutoka kwa Jackson kwamba Kaluta Zezeta amepotea. Labda una kipi cha kujibu maoni kama hayo?
Jibu kubwa ni kwamba ningekuwa nimepotea hata hizi media zisingenifuata. Kikubwa majibu wameyapata, wameona na wanazidi kuangalia vitu vyangu. Kwa hiyo kupotea sio rahisi kwangu. Ila nachukuaga tu muda wa kufikiria nini nifanye, sio kupotea.
Labda ni ujumbe gani ambao unaweza kumfikishia ambaye alikuwa ni bosi wako kipindi kile au msimamizi wako ambaye ni Bwana Jackson wa Kizazi Kipya?
Yule kwanza ni watoe kwenye hiyo dugudugu ya kusema kwamba alikuwa ni bosi wangu, hapana. Sisi tulikuwa na bosi ila tulikuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Lakini sio kwamba Jack ndo alikuwa bosi wangu. Hapana. Hiyo haipo.
Mpe ujumbe sasa.
Mi namsupport kwa sababu hii ni familia. Ni familia na mimi namtakia tu aendelee vizuri, apambane, afocus kama anavyozidi kufanya katika movie yake safi kabisa hii ya nyumba za kupanga. Anafanya vizuri, azidi kupambana na mimi nipo nyuma yake namsupport.
Labda ungepewa nafasi ya kusema uchague comedian bora kwa hapa kwetu kambini Nyarugusu, ungempa nani?
Kwangu mimi waga sipendi sana kuwadidimiza makomedian. Unajua pindi unapomtaja mtu kuna wengine wanataka wamfikie, sawa, unamtaja mtu lakini kuna wengine tena wanamzidi huyo mtu. Kwa hiyo ukisema uchague inakuwa kidogo haifanyi vizuri, lakini mimi nachagua wote tu ili kazi iendelee, kwa sababu bado ni mwanzo, hatujafanikiwa. Kwa hiyo tukianza kubaguana hivi inakuwa sio poa. Kwa hiyo mimi nawachagua wote, ama kuwataja naweza nikawataja wakina Dogo Zuu, sijui Dogo Zuu ndio huyu Mama Zuu, wakina Mama Zuu, Kifalwe, mimi nazoea jina la Kifalwe.
Mama Zuu, wakina Popi, wakina Gatuso, wakina Ichiba, wako wengi tu, wako wengi ambao wanapambana.
Lakini umeanza na Mama Zuu, maana Mama Zuu ndo number 1.
Yaani mimi nikisema hivyo simaanishi kwamba ni namba moja, wengine wasijisikie vibaya. Wapo wanaofanya zaidi. Lakini sijasema kwa ubaya. Nimewataja tu.
Umejiacha nyuma lakini.
Mimi si mimi tayari umeshanioji. Kwa hiyo mimi siwezi kujitanguliza kwa sababu mimi kazi zangu zinajieleza. Zinajieleza. Kwa hiyo kujiacha kwangu nyuma, nataka hata wengine wasogee mbele.
Okay, ipo kauli iliyotoka kwa Gatuso Anyanga akisema kwamba Kambini Nyarugusu hakuna comedian kama yeye. Wapo macomedian walioenda nje lakini hawajafanya chochote huko nje. Namaanisha kuna waliokwenda kupiga show Kongo, kuna ambao walikwenda wapi Kigoma kufanya filamu. Lakini aliposema kwenda kufanya filamu Kigoma nikajua miongoni mwa watu ambao walifanya filamu Kigoma kwa wakati huu ni wewe. Kwa hiyo kwamba wewe huna lolote la kumtisha na huna lolote ambalo unaweza ukamwambia kwamba wewe ni big. Alisema yeye ndo the first one. Alisema Kambini Nyarugusu wapo wawili, yupo yeye na Nyagoman. Ina maana Nyagoman ni mwanamuziki na yeye comedian. Kambini Nyarugusu hakuna mwingine, ndo full stop. Labda una kipi ambacho unaweza kumjibu kwa maneno hayo aliyozungumza?
Kwanza nikwambie kitu ndugu mtangazaji.
Ndio.
Unajua kuna watu wanatumia sana majina ya watu ili kutoka. Kwanza akikwambia kwamba nilienda kufanya kazi Kigoma, hiyo kazi sio ya Kigoma. Hiyo kazi ni ya mjini kabisa. Kwa hiyo hata yeye hajawahi kufika pale.
Okay.
Kwa hiyo akisema kwamba kambini kuna watu hawajawahi kufanya kazi kama zake, labda mimi nimwambie tu atengue kauli, kwa sababu yule ni mtoto kwenye hizi kazi, ni mtoto sana. Sana, mimi niseme sana sana.
Mtaje nani ni mtoto?
Si umesema Gatuso?
Okay.
Umesema Gatuso na amesema kwamba hakuna mtu ashaye kumfikia kwenye kazi. Hivi nikimuuliza kati ya mimi na yeye, nani aliyeanza kufanya hizi kazi? Na mpaka leo ana kazi ngapi, mimi na kazi ngapi? Kwa hiyo hapa tusifanye kama ubishi, ila kuna watu wanatumia majina ya watu kufika sehemu fulani. Kwa hiyo tuachane nayo mambo, kwa sababu watoto bado wanajitafuta. Kwa hiyo lazima atumie jina langu, atumie jina la Jackson, atumie jina la sijui la Mama Zuu, atumie ili ajikute. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni kauli tu, ni mbwembwe. Acha aongee, mdomo ulipi ushuru.
Basi ningetamani umpe ujumbe mmoja, labda kipi anatakiwa ajifunze kutokana na situation ambayo tunaishi.
Safi. Kikubwa zaidi ni kuheshimu waliokutangulia. Heshimu waliokutangulia, msogelee upate maujuzi, maufundi yani. Msogelee upate maufundi, upate maujuzi, Mtu akusaidie ufike sehemu, sijui unaelewa. Kwa hiyo akianza kauli za utopolo kama huo, kidogo atakuwa anajivunjia heshima kwa wale waliomtangulia na watamuona kwamba si lolote si chochote. Kwa hiyo nimpe tu ujumbe huo.
Lakini kauli yake alisema kwamba unaweza kuwa ulitangulia lakini bado ukawa ufanyi kazi ambazo zinaeleweka, aliokuja nyuma yako akaja kukupita. Ndio kauli yake ambayo alizungumza siku hiyo.
Sawa, anaweza kaongea hivyo, ila angeongea kwamba anataja na kazi zake alizozifanya ambazo zitapita kazi tulizozifanya sisi, ingekuwa at least ningesema yes, lakini kwa sababu hajafanya chochote, ni vitu vya kawaida tu, mwache aongee.
Okay, tumalize na kuwa promise mashabiki zako kwamba nini kinafuata baada ya hivi ambavyo vinaendelea, nini kinafuata baada ya kazi ambazo ziliisha siku za nyuma, na nini wakitegemea kukipata kutoka kwako Kaluta Zezeta, bila kuwasahau watazamaji wa Benety Media na wa promise neno lolote.
Sawa, mimi nikianza kwa mashabiki zangu kama nilivyosema hapo awali kwamba wasivunjike moyo, wazidi kufocus vile wanavyozidi kufocus wenyewe kwa kunitazama, kwa kuangalia kazi zangu, kusupport kama vile kulike, kucomment, kushare vitu kama hivyo. Na yani ni watoe tu hofu. Mimi nipo kwa ajili yao. Nipo kwa ajili yao na nitakuwepo na nitazidi kuwepo mpaka pale Mungu atakaposema a yatosha. Yatosha. Kuhusu watazamaji wetu wa Benety Media, mimi niseme tu kwamba Benety Media ndo kisima cha habari. Ndo kisima cha habari. Ukitaka kupata habari nzuri zenye uhakika, basi anaweza kufollow channel yenu ambayo ni ya Benety Media. Pale ndo atapata ukweli wa wasanii wote, sio wanamuziki, sio wana comedy, sijui wasanii wa singeli, sijui nini, mpaka hata wavuta bangi. Atapata taarifa zao. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu mafanzi wangu na watazamaji wa Benety Media.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Nemani hapo umeenjoy, hapa ni Benety Media, Nemani uko Benety na mimi leo na kesho nilikuwa na Bwana Kaluta Zezeta. Ameongea maneno mengi na maneno yenye busara. Nilitegemea ataongea maneno ya kashikashi lakini hajaongea lolote la kashikashi. Anawakubali wanamuziki, anawakubali vile vile wenzake wa comedian na anawaambia kwamba focus ili wafike mbali. Nyuma ya kamera nikiwa na Mango kwa Director Boni, kwenye mic ikiwa na Jeffrey GK na sina mengi ya ziada. Ciao.